Ni takribani masaa 7 yamepita toka mfalme wa muziki hapa Tanzania kama anavyojiita yeye mwenyewe ALIKIBA, King Kiba, kuweza kuachia video ya wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mvumo wa Radi kupitia kwenye YouTube channel yake ambayo inaenda kwa jina la ALIKIBA. Sasa kuna mengi yamejiri baada ya kuachia video hiyo. Video by the way imeweza kupokelewa vizuri sana, hata audio pia imeweza kupokelewa vizuri sana na watu wameweza kumpongeza ALIKIBA kwa kile ambacho amekifanya. Tunajua kwamba amekaa muda mrefu, takriban mwaka sasa toka aweze kuweza kuachia ile hit song yake na kwenda kwa jina la Seduce Me. Sasa hivi ALIKIBA amekuja na Mvumo wa Radi. Na toka aachie video wimbo wake huu kuna rekodi kadhaa zimewekwa hapa na ningependa kukuletea wewe, najua kabisa huzifahamu. Mpaka sasa hivi huo wimbo una masaa 7 kama nilivyokuambia, upo kwenye platform ya YouTube. Video ya wimbo huu imeweza kudirectiwa na director kutoka nchini Nigeria na kwenda kwa jina la Meji Alabi. Lakini pia kwenye upande wa audio umeweza kuandaliwa na Manwater aliyetengeneza Seduce Me, aliyetengeneza Mwana kupitia studio za Combination Sound. Sasa rekodi ambayo iko sasa hivi inasomeka hivi. Mpaka sasa iko trending namba 1 kwenye platform ya YouTube hapa Tanzania. Sijajua katika nchi zingine trending iko vipi, lakini kwa hapa Tanzania ALIKIBA ameweza kuingia trending namba 1. Lakini pia kama ufahamu, video hii ya ALIKIBA imeshaweza kutazamwa na watu zaidi ya 306,235 mpaka mimi naingia mitamboni, na ina comment 4246, likes 15,000, lakini kwenye upande wa dislikes ni 1200. Yani hapa namaanisha watu waliopenda zaidi hiyo video ni 1500, lakini wasiopenda hiyo video wako 1200. So uwiano bado inaonyesha kwamba watu waliopenda video hii ni wengi kuliko ambao watu wamefanyaje, ambao hawajapenda. Na nikukumbushe tu kwamba video ambayo ilikuwa trending kwenye YouTube kwa hapa Tanzania ilikuwa ni ya kwake Nandy inayokwenda kwa jina la Ninogeshe. So Nandy ameweza kutolewa kwenye trending namba 1 ya YouTube, ALIKIBA ameweza kukaa pale juu. Tuone nani ambaye ataweza kuitoa ngoma hii katika trending. Tunajua kwamba wasanii siku hizi wanaachia video kali sana na mashabiki actually wanapokea kazi vizuri. Let us see, tuone kwamba nani ambaye ataweza kuachia ngoma ambayo itamtoa ALIKIBA kwenye trending na ataweza kudumu kwenye trending kwa muda gani. Je, ataweza kuvunja zile rekodi za Seduce Me au ataweza kuvunja rekodi za simu wake Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa African Beauty? Endelea kukaa nasi hapa, subscribe, like na share posti zetu hizi kupitia your best and number one YouTube channel Rick Media.